Video hii ni maalumu kwa ajili ya final year civil engineering student wote ngazi ya diploma na bachelor wanaofanya kozi ya civil engineering, kozi ya highway, lakini pia na kozi nyingine nyingine zozote za engineering. Ndani ya video hii tutaenda kujifunza njia bora tatu za uhakika za kukusaidia wewe kama mwanafunzi wa final year civil engineering student na kozi nyingine zinazolandana na hiyo kupata project topic ya uhakika ambayo haiwezi kukataliwa. So nikukaribishe kama ndo mara yako ya kwanza. Kwa majina naitwa Tony Mbugi, mimi ni civil engineer, lakini pia ni mwandishi wa vitabu viwili tuta katika platform ya Udemy na ni lecturer. So let's go to the business. Njia ya kwanza ambayo inaweza kukusaidia wewe kupata project topic ya uhakika ambayo sio rahisi kukataliwa ni kuhakikisha unaangalia field problem. Kuhakikisha unaangalia au unatafuta field problem au tunasema existing field problem. Yani kati ya project title na problem, kinachoanza huwa inaanza kwanza problem. Unahakikisha unakuwa una problem kwanza, ndio mwisho wa siku inafuata nini? Inafuata title. Huwa haiwi tofauti, haianzi kwanza title ndio inafuata problem. Inatakiwa inaanza kwanza tatizo, lakini pia baada ya tatizo ndio mwisho wa siku inakuja inafuata nini? Inafuata problem. Kwa hiyo njia ya kwanza rahisi kabisa ya uhakika ambayo inaweza kugarantiwa kupata project topic ambayo sio rahisi kukataliwa ni kuhakikisha unakuwa unapata field problem. Yani unatafuta field problem inayoendana na kile wewe unachotaka kufanyaje, unachotaka kukifanya. Je, field problem unaweza ukaijua vipi? Sasa kuna namna mbili za kujua field problem. Field problem aidha unaweza ukaijua wewe mwenyewe binafsi wakati uko kipindi cha IPT, yani wakati uko kipindi cha field au uko kipindi cha outreach au uko katika kipindi cha internship. Kwa hiyo wakati unaendelea kufanya field, kuna vitu vingine ambavyo wewe unaweza ukaviobserve, lakini pia ambavyo ukaviona ni tatizo ambalo linajirudia mara kwa mara na linatokea kwa extent kubwa. Kwa hiyo kuanzia pale unaweza ukalitengenezea hilo tatizo. Je, kama unataka kulitatua utalitatuaje? Maana sasa ile namna unavyoiframe wewe jinsi ya kutaka kulitatua, basi maana yake ndio unaweza ukaitumia kama project topic yako, kwa hiyo ukatengeneza title yako na baadaye mambo mengine yakafuata. Njia ya pili maana yake ni kwenda kuwauliza watu ambao wako kwenye hizo, yani watu ambao wako kwenye hiyo industry ambayo wewe unataka kufanyia. Let's say labda kwa mfano unataka kufanya research au project kwenye mambo labda ya barabara, basi maana yake unatakiwa uangalie labda tunasema taasisi ambazo zinadili na hayo mambo, kwa mfano labda TARURA, TANROADS, ndio. Ukiwafuata wale, ukiwafesi na ukawauliza labda, je, kwenye barabara labda za gravel vitu gani ambavyo muda mwingi huwa vinakuwa ni changamoto, wanaweza kukwambia labda tunapata changamoto ya material, tunapata changamoto labda tukifanya kitu fulani na fulani, barabara zinakuwa zina experience kitu fulani. Kwa hiyo kutoka sasa kwenye lile tatizo ndio unaweza ukaenda ukalichukua, alafu mwisho wa siku ukalitengenezea project ndio unaweza ukalitengenezea project topic, alafu baada hapo ukatengeneza title, mwisho wa siku ndio ukaenda nayo kwa kufuata hivyo. Lakini kinakuwa ni kitu ambacho sio umekibumba, yani umetoka nacho hewani, hapana, ni kitu ambacho ume verify mwenyewe. Hata ukiulizwa hii umekujaje nayo au imetokea wapi, una uwezo wa kuijustify kwa sababu umetoa kutoka kwenye existing problem. Lakini pia kama umepata kwenye mamlaka husika, basi maana yake inakuwa ni nzuri zaidi, kwa sababu unaweza uka justify au ukapata taarifa ambazo zinaweza zikajustify na kuverify kwamba kweli pana hiyo changamoto. Kwa hiyo hakikisha unaanza na njia ya kwanza. Kabla hujaenda mbali, je, jiulize field problem uliwahi kuona, uliwahi kulingana na kitu unachokifanya ulishawahi kuexperience existing field problem gani? Lakini pia kama wewe ukishindwa, basi maana yake unaweza ukaenda kwenye mamlaka husika. Na sio lazima labda wewe uwe ni mtaalamu wa hicho kitu, hapana. Unaweza ukachagua tu, je, interest yako ni ipi? Kama interest yako ni maji, basi maana yake hakikisha unafuata mamlaka zile ambazo zinahusiana na mambo ya maji. Kama ni barabara vivyo hivyo, kama ni majengo pia vivyo vivyo hivyo. Na njia ambayo ni rahisi, kwa sababu unaweza ukapata tatizo ambalo ni la uhakika zaidi ambalo unaweza ukalijustify na ukaitengenezea topic yako na title, mwisho wa siku maisha yakafanyaje? Yakaendelea. Njia ya pili tunasema ni kuomba topic kutoka kwa lecturers wako. Kwa nini njia hii ina function? Of course tunajua lecturers ni watu ambao wanakuwa wako kwenye miradi, tunasema wanadili na miradi na projects mbalimbali. Kwa hiyo wanapokuwa wanadili na miradi na project mbalimbali, wanakuwa wana vitu vingi ambavyo wanakuwa wanaviona, wanavijua ambavyo sio muda wote wanaweza wakavifanya, ila kama ukiwa nao karibu unaweza ukawafesi, ukawaomba, ukawaambia bwana, mimi nina interest 1 2 3, je, unaweza ukanisaidia kama una kitu cha kufanya? Kwa hiyo kama anacho, lakini pia na yeye ni area yake hiyo, basi maana yake inakuwa ni rahisi zaidi kupata, kwa sababu muda mwingi sana watu wanakuwa wako kwenye field na wanakuwa wanafahamu kinachoendelea kwenye field, kipi ambacho kina trend, kipi ambacho kipo.
Kwa hiyo anaweza akawa ni guidance nzuri sana kukushika mkono na kukusaidia. Lakini pia kwa sababu hiyo miradi wanayokuwa wanaifanya huwa inakuwa ina resources, basi maana yake ni rahisi zaidi kupata msaada wa kila chochote ambacho utafanyaje, wa kila chochote ambacho utahitaji. Na njia ya tatu tunasema ni kutumia existing research work. Kutumia existing research work. Yaani kama ulishindwa kupata project title au topic kupitia field existing problem, basi maana yake ukafeli, ukaja ukafeli pia kutumia njia ya pili labda kutoka kwa lecturers wako, basi maana yake unaweza ukaja kwenye njia ya tatu ambayo tunasema existing research work. Sasa kwenye existing research work hii imekaaje? Unachotakiwa kufanya, unatakiwa uende library kwa hapo chuoni kwako ulipokuwepo. Kunakuwa kuna hizi document mbalimbali za research na project ambazo huwa wanakuwa wanaziweka. Lakini pia kama usipoweza kuattend hivyo, basi maana yake unaweza ukaenda Google Scholar au ukaenda kwenye repository ya chuo chako ulichokuwepo. Kwa mfano MUST iko hii hapa, chuo cha UDSM hii hapa, chuo cha ARU University hichi hapa na vyuo vingine vingine. Sasa ukishaenda kwenye, let's say labda tuassume umeenda Google Scholar, ukishaenda Google Scholar pale, kwa mfano tuassume labda tumetoka hapo tukaja labda ndo tumeenda hapa Google Scholar. Kwa tuassume labda unaenda unatafuta wewe labda topic unayofanyaje, unayoitaka, si ndio? Ukishatafuta topic wewe unayoitaka, labda tuassume mimi topic labda ninayotaka nifanyie labda ni stormwater. Kwa hiyo unaenda una Google labda stormwater, alafu hapa mwisho wa siku unaandika labda review paper, si ndio? Alafu ukishagonga hapo, zikishakuja hizo paper tunaassume uta download. Kwa mfano labda tuassume mimi nimetafuta paper moja nikawa nimeipata. Baada ya kudownload sasa, ukishaenda kwenye hizi tunasema existing research work, ukisha download kwa mfano wa review paper, sasa unachofanya unashuka kwa kama kulingana na topic ile ambayo unataka kuifanyia. Kwa hiyo unachofanya maana yake unashuka chini mpaka sehemu ya conclusion, mpaka sehemu ya conclusion and recommendation. Kwa hiyo ukishuka chini hapa, ukishuka chini utakutana na hichi kipengele sehemu ya conclusion and recommendation. Utakuta kabisa kuna kipengele kinasema cha future perspective au tunasema further research. Kwa hiyo ukiingia kwenye hichi kipengele cha further research, yeye atakwambia labda research zilizofanyika zilifanyika kuishia wapi na kitu gani ambacho hakijafanyika. Kwa hiyo sasa wewe kile ambacho hakijafanyika ndio unaweza ukakichukua na ukakitumia kwa ajili ya kusaidia kupata research topic yako, na mwisho wa siku ukatengeneza title na maisha mengine yakafanyaje, yakaenda. Ila kikubwa paper unazotafuta au existing research work unazotafuta, hakikisha maana yake zinakuwa tunasema ni zile pia review paper, lakini pia ziwe ni za miaka ambayo inatakiwa. Kwa hiyo ukishuka kipengele cha chini utakutana kabisa pale kuna kwenye hizi study labda kitu fulani kilifanyika, kitu fulani hakijafanyika. Kwa maantikio maana yake kile kilichofanyika kiliishia hapa na ambacho hakijafanyika kiko wapi. Kwa hiyo ukienda pale ukichukua, maana yake unakuwa umepata wewe topic yako na mwisho wa siku unaitengenezea title na maisha mengine yanafanyaje? Yanaendelea. Naamini ndani ya video hii umeenjoy na umejifunza njia tatu za uhakika ambazo unaweza ukazitumia kwa ajili ya kupata project topic na title ya uhakika ambayo sio rahisi kukataliwa. So hakikisha una subscribe ili kuhakikisha makala zenye maudhui kama haya zinapokuwa zimetoka zisikupite, lakini pia hakikisha una like na una share kwa wengine wengi zaidi ambao wanapitia changamoto kama hii ya kutokujua jinsi gani ya kupata project topic au title na ikawasaidia. So kama utatamani pia kufanya kazi na mimi nikushike mkono katika mambo yako ya research, lakini pia mambo yako ya project, kuanzia kwenye kutengeneza title, kwenye kutafuta topic, lakini pia kwenye kuandaa research, basi maana kuandaa research au project yako na kuandika, basi maana yake hakikisha unanicheki kwa namba ya WhatsApp 0746 45 21 03. Nikutakia wakati mwema, bye.